Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Februari 23, siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema mbivu mbichi hukumu mke wa bilionea Msuya kujulikana leo. Gazeti la Nipashe linasema mbivu mbichi hukumu ya mke wa bilionea Msuya kujulikana leo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe ukurasa wa 4. Lakini manufaa ya ziara ya Rais Samia nje yaanikwa. Manufaa ziara ya Rais Samia nje yaanikwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5, huku ukurasa wa 6 wa 7 unaandika Askofu matatani madai ya kuwazuia waumini kushiriki sensa na chanjo. Askofu matatani madai ya kuwazuia waumini kushiriki sensa na chanjo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa ni matarajio gumzo uteuzi na utenguzi wa vigogo. Matarajio gumzo uteuzi na utenguzi wa vigogo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini uhaba wa sukari hatimaye serikali ya kunjua makucha. Uhaba wa sukari hatimaye serikali ya kunjua makucha. Sheria kufumuliwa kibano chaja kwenye viwanda. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini sekta binafsi kushirikishwa uwekezaji wa Bagamoyo says. Sekta binafsi kushirikishwa uwekezaji wa Bagamoyo says. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Familia ya watu 16 wasimulia ilivyoliuzwa na mganga feki. Familia ya watu 16 yasimulia ilivyolizwa na mganga feki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema matumaini ya rejea uhakika umeme. Matumaini ya rejea uhakika umeme. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kwenye michezo. Inaanza na habari inayosema Yanga yabadilishia dawa Belouizdad. Yanga yabadilishia dawa Belouizdad. Simba tutawafurahisha. Yaanza mchakato kumnasa kwa mkopo Mayele katika usajili. Simba wasema tutawafurahisha, yaanza mchakato wa kumnasa kwa mkopo Mayele katika usajili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, kwenye habari zilizopewa kipaumbele tunaangalia gazeti lingine kwa asubuhi ya leo. Tunaona tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaanza na habari inayosema Tanzania Panama kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. SMZ yafungua milango zao la mkonge. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 19, meli ya gonga daraja, magari yatumbukia mto Gwangu. Huko ni China, meli ya gonga daraja na ya magari yatumbukia mto Guangzhou. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na Kikwete, Rais Samia ni kiongozi shupavu. Huyo ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete asema Rais Samia ni kiongozi shupavu, asema maendeleo kuwa imara inapotafuta usuluhu la umeme, sukari, asisitiza wote wamepitia hayo, apongeza juhudi zake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yaipongeza Kuwait maadhimisho ya miaka 63. Samia yaipongeza Kuwait maadhimisho ya miaka 63. Lakini Bashungwa amfurusha mkandarasi. Huyo ni Innocent Bashungwa amfurusha mkandarasi. Biteko mradi wa Rumakali megawati 222 unaanza kutekelezwa. Huyo ni Biteko, makamu waziri mkuu, asema mradi wa Rumakali megawati 222 kuanza kutekelezwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Simba na ASEC Mimosas do or die leo Ivory Coast. Simba na ASEC Mimosas do or die leo Ivory Coast. Mashabiki wa Wydad kuipa sapoti ASEC. Matola asema hawana pressure. Mashabiki wa Wydad waipa sapoti ASEC, lakini Matola asema hawana pressure. Yanga kuvuna milioni 300 miezi 18. Yanga kuvuna milioni 300 miezi 18. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye kuna habari kubwa inaanza na habari ukurasa wa 3 unasema mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora afariki dunia.
Huo ni majonzi na misiba. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora afariki dunia. Lakini Bashungwa amtimua mkandarasi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Bashungwa amtimua mkandarasi ni wa kampuni ya K Bovet Engineering Limited ya India aliyekuwa anajenga barabara katika kiwanda cha sukari Mkulanzi Morogoro. Akagua ujenzi wa miundombinu katika kiwanda hicho na shamba la Mbigili na kutoridhishwa na utendaji kazi mkandarasi huyo. Amwagiza wakala wa barabara TANROADS kumuondoa na kutafuta mwingine mwenye uwezo na sifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini ziara Rais Samia zinavyokuza uchumi wa nchi ya Tanzania. Lakini serikali kuendelea kutumia tehama mashuleni. Serikali kuendelea kutumia tehama mashuleni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akagua miundombinu ya tehama iliyowekwa katika shule ya sekondari ya wasichana Lucas Malia Ruangwa mkoani Lindi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kuna michezo, gazeti ya Tanzania Yetu inaandika habari Simba walivyojifua jana kabla ya kuivaa ASEC Mimosas. Simba walivyojifua jana kabla ya kuivaa ASEC Mimosas. Lakini Mtibwa na Namungo za songa mbele shirikisho. Hiyo ni Azam Sports Federation Cup. Mtibwa na Namungo za songa mbele shirikisho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenye kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Luhemeja atoa siku 100 kwa PSSSF kumaliza ujenzi wa kiwanda cha ngozi. Lakini Dr. Mpango azitaka sekta binafsi kutoa fursa kwa wanafunzi VETA. Dr. Mpango ataka sekta binafsi kutoa fursa kwa wanafunzi VETA. Asema kuna haja ya kusaidiwa ili waweze kufanya mafunzo kwa vitendo. Awasihi wanafunzi wanaopitia VETA kujifunza kwa bidii ili ujuzi wanaopata uweze kunufaisha taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Dr. Biteko autaja mradi wa umeme Rumakali kuwa mkubwa baada ya JNHPP. Lakini Bashungwa akerwa na ujenzi wa barabara kiwanda cha sukari Mkulanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Simba na ASEC Mimosas kukipiga leo klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki waahidi kujaza uwanja Pacome Day. Hiyo ni siku ya Belouizdad dhidi ya Yanga. Na tukiachana na gazeti lako gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Dr. Biteko, mradi wa umeme Rumakali sasa unaanza kutekelezwa. Lakini kuna habari serikali yaelekeza nguvu faida kwa mlaji. Sakata la sukari, serikali yaelekeza nguvu faida kwa mlaji. Waziri Bashe aweka utaratibu wa kila muuzaji sukari lazima atambulike na serikali ya wilaya na mkoa kwa lengo la kuepusha tabia ya watu kununua sukari na kuficha ili kuongeza bei. Asema sukari itaendelea kuingia mpaka ambapo hali ya kupatikana kwake itakapotulia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa wa 3. Lakini Rais Samia awapongeza Kuwaiti kuadhimisha miaka 63 ya taifa hilo. Rais Samia awapongeza Kuwaiti kuadhimisha miaka 63 ya taifa hilo. Waziri Bashungwa apiga chini mkandarasi wa barabara katika kiwanda cha sukari Mkulanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Mtibwa Sugar na Namungo za songa mbele Azam Federation Cup. Gamondi amkingia kifua Gwede. Hiyo ni habari, Gamondi amkingia kifua Gwede. Lakini kimataifa, Alves ahukumiwa jela miaka 4. Huyo ni Alves ahukumiwa miaka 4 jela. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema serikali yaeleza chanzo cha mgao wa umeme, lakini ni hujuma au laana kilimo cha mkonge. Ni hujuma au laana kilimo cha mkonge kumradhi. Ni hujuma au laana kilimo cha mkonge. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Rais Samia mkombozi sekta ya nyumba na makazi. Samia kumaliza kero ya umeme, mradi mpya unakuja kutoka mto Rumakali. Lakini Machi 2024 kutakuwa na ongezeko la mvua, TMA watoa taarifa. Machi 2024 kutakuwa na ongezeko la mvua. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Tanzania ya kidijitali kufuata utambulisho serikali za mitaa. Tanzania ya kidijitali kufuta utambulisho serikali za mitaa. Dr. Samia na Uhuru Kenyatta.
Kuna nini? Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tani 300,000 za sukari zinakuja. Huyo ni Bashi atoa taarifa. CCM Zanzibar kuendeleza ushirikiano na Frelimo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaandika Yanga kufanya mambo mawili kwa Belouizdad. Wanakaa Simba kushangaza Afrika ikivaa ASEC Mimosas ugenini. Lakini kimataifa, Messi Suarez waliamsha huko MLS. Messi na Suarez waliamsha huko NLS. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari ukurasa wa 4, TMA yahadharisha mafuriko mvua za masika. Lakini mgao wa umeme kwisha mwezi ujao. Balozi atetea muonekano wa sanamu la Nyerere. Lakini serikali kukunjua makucha sukari. Serikali kukunjua makucha serikali. Lakini ziara ya rais nje zaongezeka viwanda ajira. Majaliwa ahimiza TEHAMA kurahisisha elimu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini JK ataka ufanisi wa mradi majengo 21 vyuo vikuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga kuoga noti, Simba pumzi muhimu leo. Simba pumzi leo muhimu. Twiga Stars ya ikabili Afrika Kusini. Twiga Stars ya ikabili Afrika Kusini. Lakini kwenye burudani, Ben Pol kutoa burudani Saadan. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Na habari ya burudani, Ben Pol kutoa burudani Saadan. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Zanzibar Leo linaanza na habari inayosema Profesa Kitila aelezea manufaa ya ziara ya Dr. Samia. Lakini paki ya baini usimamizi mbaya madeni ya taasisi za umma. Dr. Mwinyi amwapisha waziri akutana na balozi. Mhandisi Zena azindua mfumo wa Zanvibali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Zanzibar Leo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.